Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais wa Burkina Faso Bwana Ibrahim Traore sasa anataka kuingia katika matumizi ya nyuklia. Wakati huu rais huyo anataka kuionyesha Afrika kwamba vijana wana uwezo mkubwa katika kuongoza mataifa yao. Bwana Traore ambaye amechukua nchi kwa kutumia jeshi, wakati huu amesaini mkataba na Iran, na mkataba huo ni kwa ajili ya maelewano katika ushirikiano katika shughuli za amani za nyuklia. Hii ni kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Iran IRNA ambalo limeripoti. Maafisa kutoka nchi mbili wametia saini mkataba wa makubaliano kando ya kikao cha kawaida cha 68 cha mkutano mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki mjini Vienna. Inajumuisha ushirikiano wa nchi mbili juu ya utafiti, elimu, utekelezaji wa miradi ya pamoja, IRNA imeongeza katika ripoti yake. Siku ya Jumatatu, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alizungumzia sana kuhusiana na masuala ya matumizi ya nyuklia, akizidi kueleza kwamba matumizi ya nyuklia huko Iran ni kwa ajili ya nishati, ingawa mataifa ya magharibi yamekuwa yakitoa msimamo wake kwamba pengine Iran inazidi kutengeneza makombora ya nyuklia. Hata hivyo, Bwana Traore lengo lake si katika kutengeneza makombora ya nyuklia, lakini anataka kutengeneza nishati kwa kutumia nyuklia. Aidha, baadhi ya wachambuzi wanasema kutokana na maono ya Bwana Traore, huenda pengine katika siku zijazo akaamini katika matumizi ya silaha za nyuklia ili kujilinda kwa taifa hilo. Mnamo mwaka 2015, Iran ilitia saini mpango kamili wa pamoja wa utekelezaji wa nchi kadhaa kubwa duniani, ambapo ilikubali kupunguza mpango wake wa nyuklia ili kubadilishana na msamaha wa vikwazo ambavyo iliwekewa na nchi za Magharibi. Lakini katika nyakati hizi nchi hiyo inaendelea kuzalisha vinu vya nyuklia. Makubaliano hayo yamekuwa hatarini tangu Marekani ilipojiondoa mwaka 2008 chini ya rais wa zamani Donald Trump na kuiwekea tena vikwazo Teheran. Juhudi za kufufua mpango huo zimekwama tangu Agasti mwaka 2022 licha ya duru nyingi za mazungumzo huko Vienna. Huku mvutano ukiendelea, jumuiya ya kimataifa inaendelea kutazama shughuli za nyuklia za Iran kwa uchunguzi zaidi. Hata hivyo, bado Iran inazidi kuchunguzwa juu ya silaha zake ilizokuwa nazo. Iran imeonyesha nia ya kuimarisha uhusiano wake na Burkina Faso kwa kubadilishana uzoefu, ikiwa ni pamoja na usalama wa taifa hilo la Afrika Magharibi. Mojtaba Fakhih, mwanadiplomasia mkuu wa Teheran huko Ouagadougou, amesema Iran iko tayari kushiriki utaalamu wake na Burkina Faso katika nyanja ya usalama, afya au uchumi. Balozi huyo alitoa maoni hayo wakati wa mkutano na waziri wa uchumi wa Burkina Faso Abubakar Nakadabo, kulingana na taarifa ya wizara hiyo. Fakhih alisema Iran itaanza kitengo cha uzalishaji wa dawa nchini Burkina Faso na vitengo vingine vya uzalishaji ikiwemo upande wa nishati ya nyuklia. Amempongeza Nakadabo kwa kuanzisha benki ya amana ya hazina ya Burkina Faso na kuutaka utawala huo uwezeshe mabadilishano kati ya benki za Burkinabe na Iran pamoja na kusaidia wawekezaji. Nakadabo alikariri utayari wa serikali yake kushirikiana na Iran katika nyanja zote zenye maslahi kwa Burkina Faso. Burkina Faso, Mali na Niger ni mataifa matatu yanayotawaliwa na serikali ambayo yaliunda muungano wa nchi za Sahel AES mapema mwaka huu na kutangaza kuundwa kwa kikosi cha pamoja cha kijeshi ili kukabiliana na changamoto za usalama zinazotolewa na makundi ya kigaidi katika mataifa hayo. Mataifa hayo matatu ya Afrika Magharibi yalijiondoa mwaka jana katika jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, ambayo ilikuwa imetishia kuingilia kijeshi nchini Niger kufuatia mapinduzi ya kijeshi nchini humo Julai mwaka uliopita. Hivi majuzi mataifa matatu wanachama AES yamekuwa karibu na Urusi, lakini pia ina uhusiano wa karibu na Iran na wameikosoa sana Ukraine. Mwezi uliopita Niger ilikomesha mara moja uhusiano wa kidiplomasia na Ukraine kwa sababu ya madai ya Kiev kuunga mkono makundi ya kigaidi ya Mali. Hata hivyo, huko Mali wanajeshi wa Marekani wameondoka moja kwa moja na hata wale wa Ufaransa, na ni wale ambao walikuwa wakilinda amani katika maeneo hayo.
Wanadai kwamba pengine wanajeshi hao kutoka mataifa ya magharibi ndio chanzo cha kuwepo kwa migogoro ambayo haiishi kila kukicha katika mataifa hayo. Aidha, wanasema kwamba ni wakati sahihi wa kushirikiana na mataifa ambayo yana uhakika wa ushirika kwa nchi zao kutokana na namna walivyochukua nchi katika mataifa hayo. Lakini Burkina Faso inaona ni wakati sahihi kwamba ni kutumia nyuklia kama sehemu ya nishati, lakini baadaye huenda ikatumika katika kutengenezea silaha. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Ibrahim Traore. Sasa yupo tayari kutumia nyuklia na inadaiwa ni kwa ajili ya nishati ya taifa hilo, ingawa haijaelezwa wazi, ni kwa mujibu tu wa wachambuzi wa mambo kwamba huenda akaja kutumia nyuklia kwa ajili ya utengenezaji wa silaha kama ambavyo Iran inafanya, kwani Iran ina vinu vingi vya nyuklia kwa ajili ya nishati na hata makombora yenyewe ya nyuklia yametengenezwa kwa wingi huko nchini Iran, na ni miongoni mwa mataifa ambayo yamewekewa vikwazo, na wataalamu wa mambo wanaona kwamba pengine nchi ya Burkina Faso huenda ikaibukia kwenye vikwazo na mashinikizo kama ilivyotokea kwa Libya ya Muammar Gaddafi ambayo ilikuja kupinduliwa miaka ya 2011. Mtazamaji, unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote hapa hapa The World News. Tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu na medani za kisiasa.